Shetani aliteka lango mtu, naita lango mtu, na kulimiliki kabla ya kulitumia, na ili Mungu naye alitumie kiagano, inabidi alikomboe kwanza kwa damu ya agano lake. Zaburi ya 24 mstari wa 7, inueni vichwa vyenu enyi malango. Alafu anafanyaje? Ili Bwana wa utukufu apate kuingia. Anaposema inua vichwa vyenu, maana yake inua vichwa vya kusema ndio, ili Bwana wa utukufu apate kuingia. Kwa nini anazungumzia juu ya vichwa? Inawakilisha fikra, inawakilisha fikra. Shetani alipoingia kwa Adamu, aliingia kwa hila, kwa kukamata fikra za mtu. Hiyo ni sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 3. Angalia Wakolosai 1, Wakolosai 1 mstari ule wa 13 na wa 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Wakati Adamu alipokuwa anaumbwa, ni tayari Mungu na Ibilisi walikuwa maadui. Chochote kile ambacho Mungu anafanya, yeye anaenda kinyume chake. Ndio maana inaitwa uasi. Palipo na nuru yanaleta giza, palipo na amani analeta ugomvi. Kama unaendelea anakukwamisha. Chochote kile ambacho kinamhusu Mungu anapambana nacho. Kwa hiyo unaweza ukaelewa alipoletwa mwanadamu kwenye bustani na yeye anaona. Si umeona tu shetani akitokea kwenye bustani? Alikuweko. Kwa sababu ugomvi ulianza pale pale Mungu alipomuumba mtu. Ugomvi wake na shetani ukaanza upya. Sasa wapigani wao wanapigania mtu. Daka vizuri. Shetani hawezi kupigana na Mungu, alishashindwa hiyo mechi. Kwa hiyo ugomvi wake ni kutafuta kila njia mwanadamu akae upande wake ili amuumize Mungu na kumletea shida katika kile alichokikusudia. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 5 mstari ule wa 8, kile kipengele cha mwanzoni, Waamuzi 5:8, walipochagua miungu mipya kukawa na vita malangoni. Na lango mojawapo ambalo vita iliibuka la kwanza ni mtu. Na unaona kilichotokea kwenye bustani ya Eden kilikuwa kitu kigumu sana kwenye moyo wa Mungu, na inachukua muda mrefu kidogo kutizama na kuelewa ni kwa nini alimfukuza akiwa amemvalisha vazi la ngozi. Mungu alipokuwa anaumba alikuwa anajitathmini baada ya kuumba, alafu anajitia max. Kwa ukienda kwenye siku ya kwanza alipoumba na kuumba nuru, Biblia imetamka tu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Siku ya kwanza ikaisha. Siku ya pili huoni tena mahali popote anasema njema kwenye siku ya pili. Siku ya tatu unaona akisema ni vyema mara mbili. Ni vyema mara mbili, anajitathmini mara mbili kwa siku moja, ile siku ya tatu. Na siku ya nne anajitathmini mara moja kwenye ule mstari wa 18, ni vyema. Akaangalia vitu vyote akaona ni vyema. Siku ya tano akajitathmini pia, ule mstari wa 21, akaona ni vyema. Siku ya sita alitathmini mara mbili tofauti, Ule uumbaji alioufanya kwenye siku ya sita kabla ya kumuumba mtu, Biblia inasema aliona ya kwamba ni vyema. Alipomuumba mtu na kumtathmini na kile alichokifanya pale, Biblia inasema alisema ni chema sana. Ni kitu gani kilichomfanya Mungu aone mwanadamu ni chema sana? Unaposoma pale kwenye maandiko, lazima uangalie kile kitu Mungu alichokuwa amekikusudia na alichokuwa anawekeza ndani ya mtu mpaka kuita ni chema sana kuliko uumbaji mwingine wowote alioufanya. Alijipa maksi na kusema nimefanya vizuri sana. Siku ya saba akapumzika. Sasa kitu cha kushangaza ambacho unahitaji kucheki, sura ya pili ndipo inapotuambia ya kwamba Mungu aliumba mtu akampa mwili na nafsi. Roho yake imeumbwa siku ya kwanza. Nataka tufuatane vizuri. Biblia inazungumza ya kwamba ndani ya roho ya mtu, Mungu alipokuwa anatathmini, hakutathmini mwili wa mtu, hakutathmini nafsi ya mtu, alitathmini uumbaji wa roho ya mtu, akasema ni chema sana. Kwa wale madaktari au watu waliosoma biolojia wanajua mwili ukoje, ni kazi ya fundi stadi na mifumo yake. Watu wanaosoma saikolojia wakasoma jinsi wanajaribu kuifikiria akili ya mtu inavyofanya kazi na kuwaza kwake na maamuzi yake na kujisikia vizuri na kujisikia vibaya, kupenda au kuchukia. Hivyo vitu vyote viko ndani ya nafsi. Wale wanaosoma saikolojia wanajua aliyetengeneza akili za mtu, alitengeneza nafsi, lazima ni stadi sana. Lakini bado Mungu alisema roho ni chema sana. Sasa angalia, ukitenda dhambi, kitakachoanza kufa ni roho, kile kilichoitwa chema sana. Ilikuwa ni lango la kwake. Alikuwa anatazama kitu gani? Jaribu kufikiri pamoja na mimi. Ameumba ulimwengu, kamaliza siku 5, anatengeneza tu vitu, anatengeneza tu vitu, na kila kimoja alikuwa anakitengenezea na kesho yake, na ndani yake kulikuwa kunawekwa mbegu, na atakayesimamia utawala na maendeleo ya ulimwengu ni hali ya roho ya mtu. Ndio maana dhambi ilipoingia, viumbe vyote vinaugua na kila kitu kinaugua, kwa sababu Mungu aliweka ndani ya mtu sura yake ambayo alitakiwa kutumia kwa ajili ya kusimama na kutawala katika dunia hii. Mungu alikuwa anaangalia picha. Kuna vitu ambavyo hatujaviona bado vikitokea duniani kiteknolojia, lakini Mungu alishaviona. Anaona kesho yako, anaona kesho yako. Anapoona kesho yako, alafu anatazama sahihi, anaangalia uwekezaji aliyoweka ndani yako kwa ajili ya kesho yako, alafu kuna kitu kinaingilia kati hapo kwa ajili ya kukuvuruga. Usije ukafikiri atakufurahia, atakasirika na kutafuta namna ya kukusaidia. Anapotafuta kukusaidia, hakusaidii wewe kwanza, anatafuta kuimarisha na kusimamisha na kufuatilia kusudi lake. Kwa sababu shetani anapokupiga vita, hakupigi vita wewe, anampiga vita Mungu ambaye kawekeza kwako, ili kikiharibika cha kwako asifanikiwe katika kila alichokuwekea kwenye familia ya kwako. Maana hakukuweka kwenye familia hiyo kwa bahati mbaya. Ungepewa saa ingine kuchagua, ungerudishwa huko mbinguni kwamba sasa unatakiwa kurudi tena duniani. Inawezekana kwenye familia uliozaliwa ungekataa kurudi. Lakini Mungu anapokuleta kwenye familia, anakuleta kwa sababu wewe ni lango lake kwenye hiyo familia. Anapokuleta kwenye nchi, wewe ni lango lake kwenye hiyo nchi. Anapokuweka kwenye sekta, wewe ni lango lake kwenye hiyo sekta. Anapokuweka kwenye eneo, wewe ni lango lake kwenye hilo eneo.
Sasa wengi hawajui, na kwa sababu hawajui, shetani anakuja kwa hila, anakuja kwa kuonea, anakuja kwa ajili ya kukupiga vita ili usije ukafika mahali pa kuweza kufungua huo mlango Mungu akafanya. Na ndio maana unakuta wengi wakipigwa vita wanachoamua ni kuondoka. Unapoondoka unaondoa mlango. Nasema hivi, shetani alitizama kitu Mungu aliumba ndani ya mtu, aligundua hawezi kukitengeneza kikafikia hiyo ngazi. Atakopi, lakini hakiwezi kufikia hiyo ngazi. Dawa yake akichukua, akishakichukua akitumia kwa ajili ya makusudi yake. Ndio maana mwanadamu akiwa kwa Yesu na akafanya bidii, utaona vitu Mungu anavyofanya. Na mwanadamu akiwa kwa shetani, akifanya bidii kwa shetani, utaona vitu anavyofanya vilivyo vibaya. Gari ni gari, linamtambua dereva, halichagui kama dereva ni mwizi au ni mchungaji au ni padri. Yule anayekaa kwenye gari ndio atakayesema unataka tuende wapi. Mchungaji anasema tunaenda kanisani. Anasema hakuna neno, niongoze tu. Kwa unakata kona, unaweka gia. Gari inaibiwa, inachukuliwa na mwizi. Gari inauliza unataka tuende wapi? Kuiba. Wewe niongoze tu. Tunapeleka. Linaenda kubeba vitu vya wizi. Nazungumzia habari za mtu. Ni roho ipi inayoongoza maisha yako? Ni roho ipi inayoongoza maisha yako? Umetoa nafasi kwenye roho ipi? Kwa sababu unaposoma kwenye Biblia, watu wengi sana hawajajua kwamba wanapigwa vita kwa sababu ni malango ambayo Mungu anataka kuyatumia. Lakini pia hawajajua ya kwamba hata kama unapita mahali pagumu sana, hakuna mtu aliyepita mahali pagumu kama Adamu. Hayupo. Unasema unajuaje? Alichobeba kikubwa, alafu chote kikapata shida kwa sababu ya kosa lake moja tu. Alipokuwa anamvika lile vazi la ngozi, alikuwa anamwambia nayajua mawazo ninayokuwazia. Sasa angalia, alishatangaza adhabu, alafu anamwambia nayajua mawazo ninayokuwazia sio ya mabaya, bado nina mpango kwa ajili yako kukupa tumaini kwa siku za baadaye. Maana nitakufuatilia kiagano, nitakuja nikusaidie kiagano, nitakuja nikupiganie kiagano. Wewe ni lango langu, nitaendelea kukufuatilia. Ngoja turudi kwenye mfano yule wa mwisho wa kitabu cha Kutoka sura ya 12. Ni siku ile ambayo Mungu alizungumza na wana wa Israeli juu ya kuchinja kondoo aliyeitwa Pasaka. Wachukue baadhi ya damu wanyunyize juu ya kizingiti cha juu na kwenye miimo miwili. Kwenye ule mstari wa 13 anasema hii itakuwa ishara kwenu. Ile damu ilikuwa inafanya kazi ya ajabu sana na vitu vingi sana, lakini kimoja wapo kuwakomboa kama lango. Ndio maana iliwekwa kwenye mlango, kuwakomboa kama lango. Lango la kitu gani? La Mungu kupitishia vitu vya kwake. Ingekuwa tu ni kwa ajili ya kuwasaidia wazaliwa wa kwanza kama wazaliwa wa kwanza, ile damu ingepakwa kwenye vichwa vyao. Lakini ilivyopakwa kwenye mlango, Mungu alikuwa na concentrate kwenye lango, kushughulikia lango. Na alipokuwa anamwambia Farao kupitia kwa Musa kwamba hawa ni wazaliwa wangu wa kwanza, alikuwa anazungumza juu ya lango, kwamba nimewakusudia kwa ajili ya vitu kupitisha. Sio swala la uzuri wao, sio swala la ustaarabu wa kwao, ni swala Mungu kaamua, na kuna agano lililofanyika. Lakini wakati anawasaidia namna hiyo kwa ajili ya kuwakomboa, alikuwa anawalinda yule mharibu asije akawaharibu wakati huo huo. Kuna watu hapa ambao wamekamatwa na roho za kuwakwamisha kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tishio.
Kuna kitu umebeba, ukaruhusiwa kustawi sawasawa na mawazo ulio nayo. Utawasaidia ndugu zako, utawasaidia na majirani, utawasaidia na ofisini, utawasaidia na wapi. Lakini unakuta unashangaa, una mawazo mengi mazuri lakini hayasogei. Unachukiwa na hujui ni kwa nini. Wanakusema na wanahakikisha umesikia walichokuwa na kusema ili ukasirike, na hujajua ni kwa nini. Lakini ni kwa sababu ya ile hali ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yako, na Ibilisi anajaribu kupigana na wewe. Manake kila unapopewa nafasi ya kusimamia kitu, unaweza usiwe mzaliwa wa kwanza, lakini ndani yako Mungu amekutengenezea kitu ambacho ni cha kuwasaidia watu au kufanya kitu kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kubadilisha maeneo, lakini ni kwa sababu hujui ulicho nacho. Ibilisi anakupiga vita akuondoe. Yesu alipokuwa anapaa aligawa vipawa. Hakuna mtu ambaye hana kitu. Hakuna mtu aliyeletwa duniani hana jibu kwa tatizo lililoko duniani. Uko hapa duniani kwa sababu unalo jibu. Mungu alishakutengeneza kwa sababu ya hilo jibu uweze kulifikisha kwa watu. Na shetani anataka kupata utukufu. Kwa hiyo anataka yeye ndio aonekane, Mungu asionekane. Na atakupiga vita.